Haji Sunday Manara tena leo ameibuka na hili ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa likiwakera mashabiki wa Simba ambao hawataki kusikia kabisa bosi wao ama mmiliki wao kwa maana ya tajiri Mo Dewji akizungumziwa vibaya na watu tofauti tofauti. Lakini katika mwendelezo wa kile ambacho Haji Sunday Manara amekuwa akikifanya kwa tajiri huyo, ameibuka na mambo mengi sana, lakini kubwa kabisa hivi leo amezungumzia juu ya kiasi cha fedha ambacho kinakadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 20 ambacho kinatakiwa kiwekwe katika akaunti rasmi ya Simba Sports Club kutoka kwa mdhamini huyo ambaye ni Mo Dewji. Na maneno yamekuwa ni mengi sana kwa Haji Sunday Manara. Yeye ameuliza ni lini na itakuwa ni wakati gani ambao kiasi hicho cha fedha kitawekwa katika akaunti hiyo rasmi ya klabu ya Simba. Na kwa namna moja ama nyingine, kwa mtazamo wa Haji Sunday Manara, yeye amesema ya kwamba Mo Dewji hana kiasi hicho cha fedha na hana uwezo huo, lakini pia hana utajiri ambao yeye kwa namna moja ama nyingine utaweza kuibadilisha klabu ya Simba kutoka katika level moja kwenda katika level nyingine, kitu ambacho mara nyingi watu wa Simba wamekuwa wakidanganywa, wamekuwa wakizungumziwa, wamekuwa wakidanganywa kama watoto wadogo, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikawa kinadhoofisha ama kwa kinarudisha nyuma maendeleo ya klabu ya Simba. Lakini watu pia wanahoji ni kwa nini Haji Sunday Manara amekuwa akimzungumzia Mo Dewji mara nyingi kuliko kumzungumzia GSM ambaye ni boss wake. Ni kwa nini anafanya kitendo cha namna hivyo? Lakini Haji Sunday Manara aliweza kujibu ya kwamba ana haki ya kuzungumzia mpira wa Tanzania bila kuangalia club, bila kuangalia upande wa aina yoyote, kwani yeye amekuwa akihudumu katika tasnia ya usemaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, yeye anapoona kuna haja ya kuzungumzia jambo fulani la kimichezo ili kuweza kupush ama kudevelop tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, basi analazimika kusimama katika umma wa watu au kutumia mitandao yake ya kijamii ili kuweza kuzungumzia hilo swala. Mo Mohamed Dewji alitangaza rasmi miaka michache nyuma iliyopita ya kwamba tayari amekwisha deposit, amekwisha weka kiasi cha B 20 katika akaunti ya Simba kama sehemu ya makubaliano ya mkataba wao. Akiwa yeye ni mmiliki, basi alitakiwa aweke kiasi cha fedha, lakini kukawa na maneno mengi sana ambayo katikati aliweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na maneno ya aliyewahi kuwa waziri wa utalii na maliasili Hamisi Kigwangalla. Yeye alihoji pia ni lini na ni kwa sababu gani kiasi cha fedha hakiweki wazi ili pengine mashabiki wapenzi na wale stakeholders wa Simba waweze kufahamu namna gani pengine wanaweza kukitumia kiasi cha fedha katika kuendeleza mpira wa miguu Tanzania ama katika klabu ya Simba. Hamisi Kigwangalla alihoji sana mpaka akafikia hatua ya kurushiana maneno, kupishana lugha na tajiri huyo Mohamed Dewji. Lakini leo Haji Sunday Manara anaendelea pale ambapo aliishia Hamisi Kigwangalla. Ni kwa nini na ni lini haswa Mohamed